Karibu tena moja kwa moja katika mahojiano yetu hii leo, ambapo mrengo wa upinzani ukiendelea kulumbana na serikali, viongozi wa upinzani wametajwa kutokuwa na uwezo wa kumbandua mamlakani Rais William Samoei Ruto. Mchanganuzi wa masuala ya siasa amesema tamaa ya uongozi kutoka kwa viongozi wa upinzani ni chanzo cha mgawanyiko baina ya viongozi hao. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, niruhusu nimpishe mwanahabari wetu Branford Namure.
Na mtazamaji wa runinga ya Magharibi, hujambo na karibu Jumatatu njema ambapo tunakutana tena katika maswala ya siasa. Siko peke yangu, niko naye mchanganuzi wa maswala ya siasa Geoffrey ETyang Emuria, ambapo tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na mustakabali wa taifa, maswala ya upinzani. Wakenya wengi hawajaweza kujitokeza kujisajili kama wapiga kura, tunajiuliza inakuwaje? Tumeweza kumwona pia yule ambaye ni gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya anazidi kukuza umaarufu katika mkoa huu wa Magharibi. Ni swala ambalo linapaswa kutilia shaka ama Natembeya ako namna gani? Karibu sana Emuria, tuweze kuangazia maswala hayo. Tutakuwa tunaanza na hili swala la watu kuweza kujitokeza kama wapiga kura. Viongozi mbali mbali wameweza kujitokeza kwa rai vijana na Wakenya kwa ujumla kuweza kujitokeza kama wapiga kura. Juma la kwanza limekamilika, IEBC inasema kwamba idadi ndogo sana ya Wakenya inajitokeza kama kujisajili kama wapiga kura. Ni nini inaweza kuwa inachangia kwamba idadi ndogo ya Wakenya wanajitokeza kujisajili kama wapiga kura?
Asante sana. Kwa majina bado najijulisha, ni mimi ni Geoffrey Emuria. Jambo la kwanza tutaongelea kuhusu usajili wa wapigaji kura. Iko turnout iko low. Kinachochangia ni kwamba wanasiasa ambao wako mbele ndio wanafanya vijana wakose kujitoa, kwa sababu hawaoni ni nani bora zaidi, ambao hata wakijitokeza kwenda kupiga kura ni nani ataweza ku represent yale interest ambayo wako nayo. For instance, ukiangalia opposition leader wale ambao wamesimama mbele, wale wanasiasa ni wale wale. Maybe kwa saizi tukiangalia hii new revolution ambayo imekuja, ukiangalia kama Natembeya ndako ndani, ukiangalia jana Wamboka, ukiangalia Majimbo Kalasinga, wao wanasema hao wazee wasonge kando ili wachukue nafasi waweze kuongoza. Maybe hao watasababisha kuwa na sura mpya, itachangamsha vijana waende wapige. Kwa sababu jambo la kwanza ukiangalia viongozi ambao wako katika kiti, ukiangalia katika county, katika national government, ni wazee. Na hao wazee mambo yao wanafanya nini? Hao wazee they are not there kwa sababu ya kurepresent agenda wa vijana. Wako pale kwa sababu ya mambo yao. Wengi wao watu wanasikia kwamba wao, yule ambaye anatoka katika kiti anasema mimi hii ndio tamu yangu ya mwisho, nikienda nyumbani, nikimaliza naenda nyumbani. Hiyo inamaanisha nini? Ina discourage yule mpigaji kura, kwa sababu huyu amepatiwa nafasi ya kwenda kuwakilisha county, kuwakilisha maybe ward, lakini yeye anajua akishafuja pesa, akishatosheka, yeye hana jambo lingine la kufanya.
Lakini kama hawa vijana hawataenda kujitokeza kujisajili kama wapiga kura, tumeweza kuona miaka ya huko nyuma, hata mwaka huu wamekuwa wakiandamana wakisema kwamba wanataka kuweza kubadilisha sura ya uongozi wa taifa hili. Ikiwa wanasema kwamba hawajaweza kuona yule kiongozi ambaye atawashawishi kwenda kujisajili kama wapiga kura, unahisi kwamba uongozi huu ambao wamekuwa wakilalamikia utaendelea tu kudumu humu nchini?
Jambo la kwanza, vijana wamejipanga. Ukiangalia hata kwa TikTok, juzi kumekuwa na vijana walienda kutembelea Kaluma kwa sababu ya kupitia kwa TikTok. Yaani mobilization ya kwenda kupiga kura si jambo ngumu kwa vijana. Kupitia kwa TikTok, Facebook, X, wao wanaweza jicollect na waende wapige kura. Bado vijana wanafikiria, wanachambua kuona ni nani bora. Juzi angalia wamekuja wakasema ya kwamba wanataka kujenga the TikTok hospital. Na hata kuna vijana wengi wamejitokeza, inamaanisha vijana hawana kazi. Wamejitokeza wakasema ya kwamba wao wanataka wajenge hospitali. Kuna tayari miongoni mwao wanasema mimi nitatumikia ile ofisa, kwa ile hospitali na sitataka malipo, nitafanya bure. Wengine wamejitokeza wanasema mimi nitawekeza pale 10,000, 20,000. Umeona? Kuna wale wamejitokeza wamesema kwamba mimi nitaweka madawa. Patients ambao watakuja pale watafanya kazi bure. Inamaanisha vijana wana maono. Ile discouragement wako naye ni viongozi katika serikali. Hao viongozi ambao kwa serikali kazi yao wameenda pale ni kutengeneza mali. Hawajaenda ku consider interest ya wananchi. For instance, tukiangalia the way Natembeya amekuja na siasa yake. Yeye amekuja kusema ya kwamba anataka kurepresent watu wa Bungoma. Na siasa yake ukiangalia mzuri imeanza kukubalika na shika mizizi. Ukiangalia kule mashinani, Natembeya anatembea. Hata Bungoma hii. Bungoma hii ground watu wanataka Natembeya. Ni vile viongozi ambao wamekuwa katika siasa. For instance, si kwa ubaya, wacha niongelee kuhusu ndugu yangu moja.
Spika wa bunge wa National Assembly. Spika wakati walipokuwa katika assembly, katika campaign na Mheshimiwa Ruto, walisema ya kwamba wao wanakuja kuleta mashini mpya ya Nzoia Bungoma County.
Naam.
Tukajua ya kwamba unajua ukiahidi mtoto ya kwamba ukipita mtihani nitakununulia baiskeli, usipotimiza, unajua ile ni ahadi.
Nitakununulia baiskeli. Naam.
Yule mtoto hatakusamea lakini hatasahau. Umeona? Tena mara ya pili utakuja ufanye the same thing, hatasahau.
Naam.
Tukianza na mambo na tukikumbuka mzuri sana pan paper walipopeana. Pan paper imekosa unemployment. Yule ambaye alichukua alimiliki pan paper imekuwa ni biashara ya mtu.
Naam.
Hautamwambia weka kitu fulani mahali fulani. Lakini yeye ataweka ila anajua hiyo ni biashara yake.
Naam.
Atafanya, ataajiri mwenye anataka. Ataamua alete nani ataajiri afanye pale. So vijana wa area hawatakuwa na nguvu kana kwamba ikiwa ni serikali na Iran na iko na viongozi wa pale ndani, wale viongozi wataamua ni kitu gani, ni nani ambaye atafanya kazi pale na itaenda mpaka wapi.
Naam.
Lakini sasa viongozi hawa wakongwe wao wamekaa wakiangalia njia zao, wanatafuta kwa sababu ya mali.
Naam.
For instance, juzi tumeambiwa kwamba Bungoma tutakuwa na level 4 hospital. Si ni kweli? Level 6.
Naam.
Level 6 ilikuwa ijengwe hii town. Ilikuwa inakuja kupromote hii hospitali ya Bungoma County ili ikuwe nini?
Naam.
Level 6.
Level 6.
Sasa hivi mambo yamekuja yamebadilika tena kwamba inaenda Sichei.
Naam.
Ukipeleka mgonjwa Sichei, tuseme zana ukweli ndugu yangu, utoe hospitali hapa. Hapa kuna enough land. Wanasema wanataka 50,000 acres.
Yeah, wanasema wanataka 50,000 acres ambazo haziko town.
My brother, wacha mambo ya 50,000 acres. Tuna shamba. Wewe ukiangalia kando, ukiangalia hapa Lions Park, sio ni shamba ya serikali?
Kwa hivyo wahamishwe.
Ah, kwani si ni shamba ya serikali? Wakati ile wakitaka kuexpand mambo na stadium, wakati walikuwa wanafungua stadium, si waligonga ghorofa za watu chini?
Naam.
Hata ya watu waliweka chini, hawakuangalia. Lakini kwa sababu raundi hii inakuja kujengwa hapa, na wanajua hata wakisema inaletwa uwanja ndege, kwa sababu wale mabwenyenye tayari wao wenyewe tayari wamegrab zile shamba.
Naam.
Wao wana mashamba ambao wamemiliki pale ndani. Hawawezi taka interest yao igongwe. But mimi kenye najua ni kwamba number one, hii hospitali ukiangalia road networks, tunataka hii ikuwe city town.
Naam.
Hii city town services mingi zinafaa ziletwe hapa. So watu wakuwa wanatoka nje wakija hapa. Ukiangalia road networks hapa town iko karibu sawa.
Naam.
Ukipeleka Sichei itakuwa vipi?
Itabidi sasa watengeneze barabara za kwenda kule.
Hiyo ndio gharama itatengenezwa na nani?
Tuna viongozi, kuna pesa ambazo serikali inaweka kando za kuweza kufadhili maendeleo hayo.
Thank you. Saa hizi viongozi wamekuwa, haya mabarabara hayajatengenezwa. Yamechukua muda gani?
Hakujakuwa na level 6 Sichei. Ndio inaenda kujengwa sasa.
My brother, kile ambacho tunataka tuangazie ni kwamba viongozi wetu ni kuahidi. Ukiona mtu anasukuma hii kitu kiende mahali fulani, ana interest.
Naam. Unahisi ni kwa nini wanasukuma sana ijengwe kule Sichei?
Huenda pengine wana interest yao kule, kwa sababu unajua pengine kuna mtu anajua mimi niko na 50 acres pale, ikija already mimi nitapeana hiyo shamba.
Nitauza shamba.
So politician always wanapiga hesabu interest yao mbele, interest ya mwananchi itakuja baadaye.
Naam.
Mimi nashukuru Mheshimiwa Makali. Makali amesimama for the first time. Makali ameonyesha ujasiri, na iwapo Makali atasimama bila kushawishiwa na aende na huo msimamo wake apiganie level 6 na ile kazi ambayo amefanya kwa kujenga mashule nini, mimi naona Makali hao ndio baadhi ya viongozi ambao wanafaa kuongoza hili taifa.
Naam. Naam. Umeweza kutaja viongozi wa kuongoza hili taifa, ukaanza kumtaja George Natembeya ambaye ni gavana kaunti ya Trans Nzoia.
Yes. Ndio.
Tunamuona akizunguka katika mkoa huu wa Magharibi, alianzia Vihiga, Jumamosi amekuwa ni Matungu. Ni jambo ambalo linapaswa kumshtua Wetangula na Mudavadi kwa sababu tunafahamu kwamba hao ndio vigogo katika mkoa wa Magharibi.
Naam.
Kuzunguka kwa Natembeya kunapaswa kuwashtua ama ni kelele tu za chora?
Mimi katika politics unajua kiti unaiendea haupati, upatiwi. Hata Mheshimiwa Speaker juzi alisema politics it's not given, it is taken.
Naam.
Hata yeye alipochukua Ford Kenya alitoka nayo kwa nguvu. Wakati ile Ford Kenya ilikuwa inabadilishwa ilikuwa inatumiwa nguvu.
Naam.
Lakini ukiangalia the way Natembeya amekuja katika siasa na vile ametembea katika kanda la magharibi, Natembeya sera za Natembeya zinaridhisha mno. Kwa sababu ukiangalia vigogo ambao wamekuwa, ni nini wamefanyia kaunti yetu ya Bungoma. Yeye amesema ni wakati wa Mluya kupatiwa nafasi. Si Mluya tu, Natembeya akisimama pale kuna jamii ndogo ndogo, kuna Batura, kuna Wakabarasi, kuna Wateso, kuna Wasabaot, kuna haya makabila madogo madogo ambayo sisi tunatafuta ni nani atakuwa bora zaidi, atakayebeba Bendera la Western.
Naam.
Sisi hatuangalii mambo ya Natembeya kuwa Mluya.
Naam.
Hatuangalii Wetangula kuwa Mluya. Hao ndio sura yetu ya Western.
Naam.
Hatuangalii Mudavadi kuwa Mluya. Kwa sababu gani? Wao ni viongozi wamekuwa na nafasi nzuri sana ya kuweza kubeba bendera ya Western kwenda katika meza kubageni.
Naam.
Sasa argument inakuja nini? Hawa viongozi wako mbele wameweka jamu. Hawapeani viongozi ambao wana uwezo wa kuweza kuwapatia kuplay roles zao ili iwafanye waweze kusonga katika nafasi ya juu.
Naam.
For instance, ukiangalia Nyanza, Nyanza baba amekuwa katika siasa kwa muda mrefu.
Naam.
Baba amementor watu wengi. Ukiangalia the likes of Sifuna wametoka katika mikono ya baba.
Naam.
Lakini kina Sifuna wamesema imefika wakati tunaomba hawa wazee wasonge kando, watoe jamu.
Wasonge kando.
Hata ukiangalia Western, sisi tunataka hawa watoe jamu.
Ni viongozi wa gani ambao wamekuwa mentored na hawa ambao wako kule mbeleni, Mudavadi, Wetangula, wameweza kuwa mentor viongozi wa gani mkoa huu Magharibi?
Mimi ninafurahia sana the way Majimbo amechukua nafasi yake. Ukiangalia kina Osotsi wanaanza kuonesha ya kwamba imefika wakati ile mafunzo ambayo umetupatia wacha tu implement.
Naam.
Baba, ukiangalia Ruto ametoka katika mikono ya siasa ya baba. Kwa muda mfupi baba amekaa naye, alimmenta, akakuwa na ujasiri.
Naam.
Sasa hivi baba amepata baba yongali pale. Baba bado anapigania kuwa rais. Yeye amekuja kwa ile ujasiri amekuwa naye amechukua. Ndiposa hawa viongozi wanasema hata sisi tumekaa tunamngoja mtupelekee. Sasa hivi unaona kama rais ndugu yetu speaker anasema ya kwamba yeye 2032 anaona atatosha bora 2032 anapatiwa.
Naam.
Na ukiangalia the way siasa iko sasa hivi, huu ndio wakati wa Mluya kupata hii nafasi.
2027.
2027 ndio wakati wa Mluya.
Lakini tutapata vipi nafasi wakati ambapo Natembeya yuko ndani ya chama cha DAPK?
Naam.
Hii kuzunguka ambayo anazunguka kote, unahisi kwamba Eugene Wamalwa ambaye ni kinara wa chama cha DAPK atamkubali Natembeya achukue uongozi wa chama kile, ama Natembeya italazimika atengeneze chama chake?
Mimi nataka kusema hivi, ukiangalia Eugene Wamalwa amekuwa katika siasa, lakini kwa ground chini hajakuwa na ile msisimuko, hana watu.
Naam.
Natembeya kwa muda mfupi amekuja ako na kibali. Ndiposa unaona akiingia Busia County ana kibali.
Naam.
Amekaribishwa kwa umaarufu sana. Akiingia Kakamega, mpaka Kakamega wameamua kumtawaza. Juzi amekuwa na Bongo, ametawazwa pale.
Naam.
Amepatiwa nafasi. Hii inamaanisha ya kwamba kila kitu kina wakati wake.
Naam.
Kwa hivyo mimi najua hao viongozi kulingana na vile wamekuja na wameshikana, hiyo ndio mwelekeo wananchi wanataka.
Naam.
Kuna kuwa na viongozi ambao wako pale kwa sababu 2027, 2020, 2013 Wetangula akisoma akasema 2017 nitakuwa kwenye debe.
Naam.
Wakaenda pale mambo ya NASA, wakazungumza kidogo, wakamuunga mkono baba.
Wakazungumza. Akamuunga mkono baba.
Na baba akasema sasa 2022 mimi nitapatiwa. Kidogo kidogo 2022 akakuja na Ruto.
Naam.
Amekuja kwa Ruto sasa amesema tena tumuunge miaka 10. 2032 anapatiwa. 2032 anakoshua atakuwa hai. Akoshua Ruto atampatia. Kwa hivyo sisi tunasema hatuna ubaya na Wetangula, hatuna ubaya na yote, lakini sisi tunaomba ya kwamba na kama ni lazima yeye anataka kwenda katika debe, huu ni wakati ambaye akae aite kina Tembea chini, wakae na kina Tembea, aite kina hii timu ambayo imekuja, wamesema ambao wanasema watu watoe jamu, kina Babu Owino wakae na wao, viongozi wa Western wakae chini waseme okay, ni wakati wetu wa kusimamisha mtu wetu sasa, tufanye vipi? Collectively waende Busia County, Vihiga, waitane hawa viongozi wote wababe, wakae chini na waamue ni nani ambaye yuko bora miongoni mwetu ambaye anaweza kusukuma ili gurudumu, kisha waende katika kaunti jirani ama waende katika eneo jirani la mlima na waseme sisi tumejipanga, namba yetu tuko na idadi ya milioni 5, tunaomba usaidizi, tupe, tuna watu, tupe na watu, waende kwa meza wakubaliane.
Naam. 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 Tukimalizia tu tukuzungumzie maswala ya viongozi wa upinzani wanaonekana kulumbana, ila Kalonzo Musyoka anasema kwamba ni kulumbana ni kama kawaida, itafika wakati wataketi chini, watasikizana na watakuwa wanamsimamisha mtu mmoja.
Naam. Naam.
Jana aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua alikuwa anafanyiwa mahojiano na kituo kimoja humu nchini, akaweza kusema kwamba eneo la Mlima Kenya haliwezi mpigia mtu wa kabila nyingine kura, ni mtu wa kutoka Mlima Kenya anapaswa kuweza kupigiwa kura. Labda kuna uwezekano wowote viongozi hao wa upinzani watasalia kuwa pamoja hadi 2027?
Ukiangalia vyema kutoa Ruto sio rahisi kumtoa, na ni rais ambaye anaweza kuwa kwa awamu ya kwanza kutolewa kwa urahisi sana. Kwa sababu gani? Ground Ukiangalia jinsi ambavyo maisha yamefinya watu, kila mtu anataka mabadiliko.
Naam.
Na hawa viongozi ambao wako juu, hata Rigathi Gachagua mwenyewe anajua yeye peke yake hawezi kuwa president, anahitaji support ya nje.
Naam.
Na hata Rigathi Gachagua Mount Kenya inajua mzuri sana, akifrontiwa hawezi pewa.
Naam.
Inahitajika viongozi wa Kenya mzima ambao wako opposition wakuje kwa pamoja, na hili mimi najua liko tayari. Kwa sababu gani? Ukiongelea kila mtu anasema sisi tunatafuta, lakini mwishowe tutakaa katika meza tuamue ni nani atakayekuwa nini atapewa.
Naam. Atapewa.
So hii inamaanisha ya kwamba hao watu wanatafuta kura, kila mtu anajaribu kutafuta ubabe, kila mtu anajua, lakini mwishowe wata end up kwenda katika meza moja na waamue ni nani atakuwa bora.
Naam.
Kwa sasa hivi haijalishi ni nani atakasimamishwa. Ukiangalia jinsi kama Babu Owino. Babu Owino juzi amesema ya kwamba yeye flag bearer wake ni nani? Alimshika mkono Kalonzo Musyoka.
Naam.
Na yeye ni mwanachama wa ODM.
Wa ODM.
Inamaanisha kwamba tayari wameanza kupasuka katika ODM. Watu wameanza kujiform. Baba kama taamua, kwa sababu ukiangalia umri wa baba, baba tayari amechoka. Na wale viongozi ambao wako katika ofisi ya ODM wako pale kwa sababu ya kusukuma interest yao.
Naam.
Lakini the moment wanajua mzuri sana baba hawezi simama urais tena, kila mtu atatafuta kuwa katika serikali.
Wataondoka.
Na wanajua wakienda na hii mambo ya UDA na mambo ya Kenya Kwanza, wao wanajua tayari kuna mesa kubwa imefanyika. Inamaanisha kwamba watatafuta nafasi ili wakuje pamoja. Kwa hivyo mimi najua kule mbele hao viongozi wa opposition wote watakuwa jambo, watakuwa kitu kimoja, wataongea lugha moja na wataamua ni nani atakayepeperusha bendera la uongozi.
Na mtazamaji, ni maoni yake Geoffrey ETYANG ambaye anasema kwamba hakuna uwezekano wote kwamba viongozi wa upinzani huenda wakakosana na kusema kwamba watasalia kuweza kufanya kazi pamoja. Pia ameweza kutilia shaka iweje hospitali ya ngazi ya sita kaunti ya Bungoma isijengwe katika mji wa Bungoma, iende kujengwa katika eneo la Sichei. Ni hayo ambayo nilikuwa nimekuandalia Jumatatu ya leo katika makala ya siasa. Jina langu ni Brandford Nabore.